Well, mkutano wa leo ni mkutano mzuri sana kwangu mimi. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni, lakini kama msanii ambao serikali yetu imekuwa ikitusaidia sana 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 na kuhakikisha kwamba mirabaha inatoka, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa uzuri, lakini pia kuhakikisha kwamba maisha ya wasanii yanakwenda vizuri kwa kutuwekea viongozi wazuri sana pale juu wa kutuongoza. Niseme tu mimi kwangu leo ni siku nzuri sana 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 sana. Niseme tu leo ni siku nzuri sana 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 kwa sababu vijana nao wameanza kutambua. Unaona vijana wengi wanaingia kwenye chama chetu cha Mapinduzi, vijana wengi wanaweza kukisemea chama, vijana wengi yani ni raha, ni raha kwenye chama chetu. Leo nimefurahi na furaha yangu siwezi kuieleza kwa sababu mimi ndio mheshimiwa wa kata ya Mbweni, lakini tukirudi nyumbani baada ya majukumu yao ya kazi, tuseme mimi ndio mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni, lakini baada ya shughuli za kazi viongozi wetu hawa wakubwa ni kwamba wanakuja tena kwangu. Mheshimiwa Katibu Mkuu anatokea kata yangu pale Mbweni, lakini leo tena nimeletewa mzee wangu, rafiki yangu, mshauri wangu wa siasa pale Mbweni, mzee Wasira, naye ameteuliwa tena leo kwa ajili ya kupigiwa kura. Basi mimi kwangu ni furaha, furaha kubwa sana kwa chama changu na kwa wale viongozi waliopitisha hilo jina. Mimi nafurahi na nasema wakazi wote wa Mbweni kwa pamoja tunafurahi. Kwa niaba yao niseme tunafarijika sana kwa chama chetu jinsi kinavyofanya. Kwa wasanii kuja kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi, wengi hasa vijana, ni furaha sana kwa sababu ni kwa nini mtu anapenda kujiunga? Anaona jinsi ilani yetu inavyotekelezwa, lakini anaona jinsi viongozi wetu hawa wanavyotupenda na kutaka kushirikiana nasi kwa pamoja, na wanashawishika kusema hichi ndio chama sahihi na hichi ndio chama cha kuingia. Lakini zaidi katika waigizaji tuna wasomi, tuna watu wenye maarifa, kuna watu wamezaliwa kama viongozi. Wakina Steve Nyerere, unaona watu wanamuona kawaida tu, lakini unamuona kwamba yeye ni kiongozi by born. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana watu wengine kuingia, kwa sababu endapo wataaminiwa na chama kushika nyadhifa zozote wanafanya vizuri. Lakini pia tuna uteuzi wa kina Hamisi Mwinjuma, unaona wameteuliwa, anafanya vizuri mpaka akateuliwa kuwa waziri na anatusaidia sana pale. Lakini wako watu wengine wakina Babu Tale wametoka katika sanaa, umeona, wakuu wa wilaya, wakuu wa nani, watu tofauti tofauti wanateuliwa na hawajatuangusha, wakina Niki, wakina Chopa, Juma Chikoka wanafanya vizuri sana, wakina Mwaipaya. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa ndugu zetu hawa kufanya hiyo kazi baada ya kuteuliwa kufanya vizuri, na sisi tunasema tuko pamoja na wameaminiwa na nchi, basi wakafanye kazi. Mzee wetu kama nilivyosema, mimi ni rafiki kwa sababu nakaa naye jirani, ni kwa kura kule ni mpiga kura wangu pale Mbweni, umeona, kama mimi kama diwani katika kata yangu. Kwa hiyo namfahamu, ni mtu wa watu na sifa zake mwezisikia pale, anajitoa pamoja na utu uzima wake, yuko tayari kukaa na vijana kutusikiliza na ametusaidia sana. Na muona katika uchaguzi wangu wa serikali za mitaa tumeenda kuchota mashauri kwa wazee wale na tumeshinda kwa kishindo. Kwa hiyo sisi kama vijana pamoja na uzee wake hautujalishi sisi, tuna uhakika kwamba ni mwenzetu, ni kada mwenzetu na atafanya kazi kwa uweledi na kwa uzuri na chama kitaenda vizuri.